Kwanza get away, get away, get away, get away, better know that I don't want to buda unajua nini? There was once I was a rapper, I used to rap.
Hebu rap. Sitaongea mingi, we rap.
Mi ni rap tu. Unajua lazima nikuombe permission juu nakatanga niimbe.
Eh, we rap.
Ama nianze na reggae.
Ah, rap.
Ni rap.
Eh, reggae hapana. Ndio niumwa na kichwa tu saa hii.
Let's go. Cause I feel like I got away, I feel like I gotta get away, get away, get away, better know that I don't, and I won't emphasize cause I know I gotta be up. It gonna pop shit, cause I'm never gonna pop me. And I could be a little cocky. You're never gonna stop me. Every time I come in, I gotta sit, then I gotta do, then I gotta get it, then I gotta blow, then I gotta show little thing and I be doing, cause it matter, cause I'm gonna do it, and I'm gonna murder everything and anything about boom, but I gotta do a lot of things, make it choke up and I get on, and I gotta get it again and again.
Ni hivyo eh.
And I be doing the best and the movie and the movie, and I gotta give and I feel so.
Sawa.
Wewe umeniambia ni rap.
Sawa. Hey.
So you have to face the consequences.
Okay. So inamaanisha?
Sina maanisha na rap. Na mimi napiganga speed rap. Na mimi napiganga speed rap.
Hebu hiyo story. Eh, Jesus.
Ni nini hiyo? Ni nini?
Guys, poleni, nimeona kitu nikashtuka.
Umeona matako inapita huko mbele.
Hapana. Ni sawa ni matako lakini nitakwambia after hapa mbona imenishtua. Sitaki watu waseme mimi ni mdaku. Guy, sijaishtuka hivyo.
Siwe ni mdaku. Welcome back with another Matiang. Tiang.
Lakini amepiga speed rap fiti.
Hiyo ni speed rap.
Nataka tuambie inamaanisha nini.
Sasa unajua it's a very long thing, nikianza kuelezea word for word tutashinda hapa.
So, just a taste of it. A taste of it.
Sasa ni nini tunaanzia na mambo mingi? Si nimerap.
Wewe sema taste of it, acha mambo mingi sasa.
Mimi naweza kurapia tu. Sasa hii mambo ingine mingi imetokea wapi?
Sawa basi.
Every time a nigga gotta say, then I gotta do it, then I gotta breathe, then I gotta go to every single nigga do be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna do it, and I'm gonna murder. Acha nikwambie pole pole. And I'm gonna murder everything about a boom, about a bang, I gotta do a lot of things, make clear to a couple niggas that are always running, I gotta get it again and again. Umpata hiyo?
Nimeget.
Siendelee zaidi hapo. Nikiendelea zaidi hapo mse atachizi.
We.
Utachizi na sidai uchizi.
Sawa, nimewacha basi.
Wachia tu hapo.
Welcome wadau. Welcome back wadaku. What's up? And this is the Wadaku Nation podcast na tumekuja na
Another episode of
Matiang.
Tiang.
Matiang, tiang, matiang mingi tu.
Ni Matiang Tiang.
Najua mjui ni nini hiyo lakini tunaweza waambia mkiuliza so. Yeah.
Every time I bro,
Yuko. Poleni guys, mniallow imekaa mbaya.
I'm a living legend.
Of a living legend wa nini?
Vitu mingi, I used to do many things. Unajua sasa mimi ni wale wasee, I'm good at almost everything. Yaani kufanya tu kitu nishakuwa tu good at it.
So that makes it two of us. That makes it two of us. Mimi na wewe kujua hata mimi nakuwa good at everything. Hakuna kitu sijuangi.
Sasa shida yako wachangwe nyuma, ndio utakuwa good of being good.
I wanna be good at being good. Ni mbaya.
Sana.
Guys, without further much ado, acheni tuwape matiang tiang.
Na hiyo sola ya leo, leo kuna sola jo.
Guys, ni mbaya.
Leo ni siku gani?
Ni mbaya hadi tumeweka AC lakini wapi? Lakini ni sawa tu.
Tiang tiang.
Nataka
What do you have?
I want us to watch something hapa. Life no balance. After seeing this video, life no balance jamani. Hey, hey.
Whoever feeds you controls you. Money don't buy happiness, it buy peace.
Hey. After this video, man, hey,
Whatever was meant to be will be.
it won't, it will, karibu niseme it won't be. It will be.
Whatever was meant to be will be. So stop stressing about things that you have no control of.
Guys, kizeni hii vida, mi sitaki tu mambo mingi hii mchana vile kuna jua. Ni mbaya.
Wacha tuone nini nini.
Yes, kijana wacha kulia, wacha kuona vibaya. Demio ni gari mzuri. Hata kuna wengi wetu hata hatujanunulia hata mkokoteni.
Ati kuna wengine wetu hata hatujaibuiwa hata mkokoteni.
Wewe niambie kama hataki kutu rage bait.
Cool Kid analia amebaiwa Demio jo.
Ati alikuwa anataka 6 ama alikuwa anataka nini?
Alikuwa anataka GLE Mercedes.
Akabaiwa Demio.
Unexpectedly, na ujue si ati ni birthday gift, hata si ni ile tu just a random. Ile tu just a random car.
Alafu analia.
Akaletewa Demio analia, mi sitaki. We. Now you see why I was telling you after seeing or after watching that video, life no balance jameni. Kaa ni umebaiwa hiyo Demio. Si pesa yako.
Hata aache ujinga, hizo ni gani ameanza sasa?
Si pesa yako jameni.
Lakini inakuonesha huko kwa hii dunia tu kuzindikishana.
Eh, jo.
Wewe uishi unazindikisha tu wengine.
Mi nimekuja nipeleke wengine wafaulu afu mi niondokee sababu.
Wewe umekuja tu kuzindikisha watu wengine, wewe uishi.
Bro, unajua if ni mi ningekuwa nimebaiwa hiyo gari na si pesa yangu.
Ati gari, so ushafika kwa gari. Achana na gari.
Gari hata tumeenda mbali.
Sana tumebaiwa gari. Bro, ebu ni ujue wewe yenyewe maisha yako wewe uishi wewe.
Kama mi nikibaiwa tu nguo nafurahianga hadi.
Kuna difference ya kuishi na kuexist. Saa wewe na mimi tuna exist. Sisi tuna exist, sisi hatuishi.
Okay. There are those that are living and there are those that are surviving. Uko wapi je?
Na najua hiyo Mazda Demio ameambiwa, enda shikilia shikilia tu na hiyo.
Shikilia hii, usukume nayo.
Shikilia hii kwanza. Hiyo ni ya kushikilia.
Labda hata ako uni.
Ai, hii ni maisha gani?
Shikilia hii umalize shule and then ukimaliza shule I'll buy you the GLE.
Huyo kijana niko sure hata hajafika hata miaka 24.
Huyu kijana 24 umeenda mbali bro. Huyu kijana ako 20 21 hapo. 20 akienda mbali. 20 21 na anajangori. Mimi nikiweza waambia miaka yangu sahii guys.
Kwani tunafanya kwa hii dunia sasa? Juu sasa anatuonesha nini sisi wengine? Yaani ana rub it on our face.
Hadi anaambiwa shikilia hii kwanza, si gari mbaya.
Juu sasa ati si mbaya.
Ati kijana acha kulia.
Anabembelezwa aende nayo. Oh my God.
Hey.
I think after hii episode I have to go ni sit down nijue nini nataka na maisha yangu.
Okay. Alafu hii ilikuwa his first car. First car unataka kuanza na GLE? Oh my goodness. Oh my God.
I think ni it's not even a matter of ati vile amereact. It's a matter of hebu fungua macho, uko wapi kwa maisha yako.
Yeah, exactly. Exactly.
Tuache tu kufocus tu na ati vile amebeba Demio ati amelia. Toa focus hapo. Uko wapi kwa maisha yako? Na ni nini unalearn kwa hiyo situation? Usilearn ati ako privileged ama nini.
We kama tu wewe, kivyako tu vile umeona hiyo video.
Yeye pali yako amebeba Demio akajam. Hiyo ni lesson gani inakufundisha?
Lakini kuongea kweli kuna mtu huzawadiwa mkokoteni. Huyo mtu pia anatupima. Ati hata wengine wetu hatujabaiwa mkokoteni.
Bro, mimi nakwambia mkoko ingiza do ya biz.
Aje.
Mkoko ibeba mtungi ngapi za maji?
Sasa bro, unataka kubebanga mtungi za maji?
Hapana, na hakuna kuuliza tu swali. Mkoko ibeba mtungi ngapi za maji?
Oh. Nikipiga sana, huwa inafit mtungi kama 20 to 30.
30. Si ndio? 30 mtungi moja ni mbao na pale hakuna maji kabisa ni 30.
Ni 30, eh.
Mtungi moja.
Eh.
Unaona? Na huo mse wa mkoko hiyo maji ameenda kanunua na 55.
Eh. Ngoja. Hapana. Ebu guys, ai, hii do ni mingi wewe. Let's do this math.
Bro, piga tu math.
Let's do this math jameni.
Wewe amebeua Demio amejam.
You know I'm a Kikuyu and for a minute I've thought about it na hii do ni mingi.
Sikia mkoko. Adwa nyoba.
Aya. 30 mitungi.
30 mitungis.
Aya. Kila mtungi 30 bob times 30.
30 bob. Mtungi moja 30 bob. Times so tisa.
Hiyo ni 900.
So tisa
So tisa divide by 5. Eh?
kwa nini?
Okay, sawa, hiyo ni 900 ameingiza. Sawa. Aya.
In a day.
In a day.
Na ujue kuna siku anauza more than hizo 30. Ujue anaenda zikisha na refill tena the same day.
Hiyo ni trip moja, hiyo ni trip moja.
Trip moja ameingiza so almost thou.
Alafu kwa kila mtungi anabuy maji ya 5 times 5.
5 times 150. Aya, nini 900 toa 150.
So yes, pesa yake ya stock ni 150.
Umbaki na 650.
900 minus 150 on 650.
150. Hiyo ni 650, 750.
750
750
times 7, maybe anafanya kila siku. 750
times hebu piga times 7.
times 7. Bro, msee ameingisha thao tano yake polite kwa wiki.
Thao tano in a week. Thao tano in a week.
Na hii
No, tumehesabu only 30 mtungi zina day, kuna siku anauza more.
Na hiyo ni trip moja ameenda.
Hiyo ni trip moja.
Na labda hiyo trip moja ziko na orders tayari. Kwa hizo 30 kuna msee anachukua 5, mwingine 10, mwingine 2.
Bas. Kuna nyumba anachukua hata hiyo mtungi 20.
Si ati it's not that the 30 jerrycans ati he's giving one per household.
Wako na madrum kwa nyumba.
It's maybe even 10 per household. 5 per household, 7.
No, jua mse wa mkoko kuna sala ya pata tu vibarua twa kuhamisha watu. Anasema nibebe hizi tu twa nyumba utanilipisha ngapi? So 5.
You remember there's a time, some time back, tukipiganga shoot ya Vines, mahali tulikuwa tunaishingi, maji ikikosekana.
So tao 2.
We used to buy mitungi 5. Mitungi 5 tunazirefill at 20 shillings each. 5 times 20.
5 times 20.
Hiyo ni pesa ngapi jameni? Hiyo ni so ameingiza tu kutoka kwetu.
Si ni so?
Unaona? Niambie amepelekea watu kaa 10. Na hiyo tu trip moja ameenda.
Na ujue mtu wa mkoko si kuuza maji pekee, anauza maji.
Akona hiyo ni maybe biashara yake, one of his businesses.
Hiyo ni one of these. Hauzi maji peke yake. Mtu wa mkoko ujue akona anahamisha msee pale, anabeba tu vitu pale, unaona? Mkoko hufanya kazi mob. Kuna site nataka simiti anabebea msee.
Kuna mtu anataka kuhama, amehamishwa.
Amehamishwa.
Anyway guys, that was just to tell you man, hii life haina balance. Sasa ni wewe ujue mali utachumia.
Mazda Demio amelia. Amelia na Mazda Demio.
Ati mimi sitaki hii gari. Na anatoa machozi. Si hata hayuko, si ati ako sad, he is crying. Hey jameni, hey, hey.
I think nimesema after hii episode tuende tu tukae chini hivi.
Jifikirie.
Tujue tunataka nini na life yetu.
Hey, juu imekaa mbaya saa hii.
Tujue tunataka nini na life yetu. Hiyo ni very serious. Ndio unapata Demio analia.
My lord. I wonder.
Kwani tuko wapi kwa life saa hii? Mimi nadhani si wote tunaumia.
Wewe tu ndio unaumia.
Ni mimi tu naumia.
Kila mtu ako na pesa, ni wewe tu hauna.
Kwani kila mtu ako na tu pesa, ni mimi tu ndo sina.
We, that is something serious. So you guys go sit down, think about all that scenario. You bought a Demio as your first car. Mi hata nikibaiwa ka Alto. Mi bro, niko on Alto tu.
Yaani bora tu umeacha kuwa pedestrian.
In short, mi bora sitembei na sipandi mat, silipi mafare. Niko na thao ya mafuta. Mi niko on. Ni sawa tu. That was just to show you life is not balanced. We jua tu mahali unachumia. That is to help you know, should you work hard or should you keep lazing around? What's your life status? Where do you want your life status to be in the next few years?
Mimi sioni kama hiyo ni ya kuwork hard.
Hey.
Juu mimi najua big money never comes clean.
Sasa ujue baba huyo mtoto yeye alikuwa wise. We je, unataka watoto wako wakue aje? Wanataka walie hivyo?
And clean money never comes big.
Ama unataka walie juu hujawapea pocket ya 500? It's up to you whatever you do with that information. Yeah, see you on the next episode, majamaa.
Lakini naweza taka kuona familia huyo boy.
Of course wamejaa. Juu ukisikia boy ana expect GLE as his first car, anajua kuna potential. There is capability.
Na vile Kenya inaumia ama ndo naiba pesa ya Kenya.
He knows his dad is capable of getting him that GLE. That's why he was so expectant of it.
Also utapata mzee wake ako like, nimekubuy Demio ndio ujue kujitegemea, uache As a lesson, anambia hivyo as a lesson.
Eti. Ati I'm teaching you a lesson.
I'm teaching you as a lesson.
Labda hata alikosea akamwambia, for that matter, for misbehaving, I won't buy you a GLE, I'll buy you a Demio. Si hata mi nataka kufanya makosa kaa hizo.
By the way unaweza pata, by the way unaweza pata hiyo ni situation.
Mi nataka hiyo punishment. Ati unapunishiwa na gari over another ingine.
Ati ulikuwa ubaiwe GLE, so umebaiwa Demio.
Ati for misbehaving, you ain't getting your GLE now.
For punishment.
For now you'll get your a Mazda. Si tulikuwa tunaambiwa juu ya kumisbehave ukuli leo.
Hey, ati juu ya kumisbehave vile vitu ulikuwa unaonwa.
Leo ukuli na kupiga na ukuli.
Zile vitu ulikuwa unaonwa. Ulikuwa unaonwa vita hadi inafika mahali unasema mimi wale acha nichukue vitu zangu nitoke kwa hii nyumba.
Mi acha ni park niende jo.
Mimi na park niende. Hiyo ndio vita ulikuwa unaoneshwa.
We, ndio unaonyeshwa.
So punishment yake ni kubaiwa kademio.
Imagine. Ati until you put yourself together and behave right, that's when I'll get your GLE.
Eish.
Man, god damn it.
Ona mi, I think after hapo mi sina hata mengi ya kusema. Acha tu niende tu nikae nifikirie nataka nini na life. Unaona? Nikae hivi nijue watoto wangu ni nini watakuwa wanalilia. Lakini hapa kwa watoto jo.
Ah, sasa hapo kwa watoto ndio unachoma jo.
Hapo sasa ndio shida.
Hapo sasa ndio imekaa mbaya.
Wacha mi niende nikae nifikirie ni nini nataka kulilia.
Exactly. Yeah. So,
Hey, wacha tupatane tu in the next episode.
maybe see just in the next episode you.
Hey, hii mimi sina maoni.
Hata si ndio tuwaletee hiyo video tulishtuka tu.
Hey.
Lakini sawa.
My lord.
I wonder.